Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa RTV Tanzania? Uremola ni salamu ambayo inapatikana kanda ya Ziwa. Hapa nipo juu kabisa ya moja ya jiwe au wanaita miamba ambayo inapatikana katika jiji la Mwanza. Safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni kuja kupiga stori na baadhi ya vijana ambao wanapatikana maeneo ya jiji la Mwanza kuhusiana na mada mbalimbali, na kama ilivyo kawaida sisi vijana tunadili na vijana wenzetu, na kilichonileta hapa kikubwa zaidi ni kuzungumzia uchaguzi wa mwaka 2025. Imesalia miezi michache sana, lakini yameibuka mengi na ya kufurahisha kwa vijana. Nikaona sio mbaya, wacha nije katika jiji la miamba, jiji la samaki, wenyewe wanaita Sato na Sangala, lakini nimeambulia kupata fulu tu, nitakwambia hapo baadaye fulu ni nini. Kilichonileta hapo bwana ni kujua kumekuwa na mwitikio sana wa baadhi ya vijana kuchukua fomu kugombea katika nyadhifa za ubunge, hasa hasa wale maarufu, lakini wengine tunawafahamu kama comedian au wachekeshaji, lakini wapo wengine ni mainfluencer. Sasa hii ikanifanya nije kujua maoni ya mashabiki au watu wapenzi wao watu maarufu wanachukuliaje? Je, wanadhani ni jambo jema? Kwa maana wapo watu ambao wanaona si vyema, wengine wanaona ni vyema. Mimi nikaona isiwe tabu, nije katika jiji la miamba nizungumze nao, na kama ilivyo kawaida yetu vijana na kama ilivyo kawaida yangu mimi kukuchapa zawadi kwa wale watu ambao wao wanapata baadhi ya maswali, imekuwa ni desturi yetu sisi kama RTV Tanzania. Sasa leo nitakuwa nina challenge pia kwa baadhi ya vijana ambao nitazungumza nao kujua tu mwitikio wao, wanajua mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii. Atakayepata basi sina iana ni kumpa kitita cha fedha kama ambavyo nakuonyesha. Na leo nimechange kabisa, watu wataondoka na 5,000, 2,000, 1,000 kwa yoyote ambaye atapata. Kama ambavyo unaona mazingira ni safi, hali ya hewa ni mwanana, kwa maana hapa nipo karibu kabisa na Ziwa Victoria ambapo ndo kivutio kikubwa sana katika jiji la Mwanza. Jina langu ni Gift Mario na hii ni RTV Tanzania. Nyuma ya kamera yupo Moses. Yeye ndiye aliyesababisha ukapendeza kiasi hicho au ukaona nang'ara kiasi hichi na ukauona mji wa Mwanza kwa uzuri kiasi hichi. Kama ambavyo unaona mandhari ni nzuri, lakini nipo juu kabisa. Cha kukifanya tulia hapo hapo. Ngoja twenzetu tukapige stori na hao vijana tujue wanajua vitu au Mwanza tu kupo kupo wana mambo. Hii ni RTV bwana, na hapa kama nilivyokuambia ni Mwanza. Hapa vijana wa Mwanza huwa wanapenda sana mpira na ndio maana wana timu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Hapa nazungumzia Pamba Jiji FC. Hapa nimekutana na baadhi ambao wapo kwa ajili ya kuutazama tu mpira kama ambavyo unaona. Tutapiga nao stori na tutawauliza kama kawaida kujua mambo yanaendaje. Bwana, nianze na nani? Bwana ana muonekano fulani hivi muonekano wa kuvutia. Inawezekana akawa ni mdhamini wa moja ya timu ambayo inacheza hapa. Bwana, mambo vipi?
Freshi.
Kama kawa.
Safi.
Bwana, wewe unadhamini timu hapa au umekuja tu kuangalia?
Mimi mtu wa mpira, mimi shabiki, nimetoka ofisini nikasema basi ngoja nifike hapa kuwatazama vijana maana wanaopiga sana mwingi, kwa nimekuja hapa kama shabiki.
Okay, sawa. Bwana, mimi nimekuja hapa ni kuzungumza na vijana sasa kuhusiana na mambo kadha ikiwemo na siasa sambamba na kuwapa challenge na kuwapa pesa.
Ndio.
Yawezekana pesa yangu ikawa ni ndogo, lakini endapo utafanya vizuri kwenye challenge mimi nitakuachia pesa yangu. Kwanza kabisa nitamani kufahamu neno ilani, ilani ya chama, ilani ya chama, sijui ilani ya serikali inakuwa lina maana gani?
Ilani nadhani ni malengo ya kichama ambayo wamejiwekea kwa muda fulani ili waweze kuyatimiza. Kwa ni kama sera, yani ilani ni mkusanyiko wa sera
Okay. Ambazo zinaiongoza chama husika, si ndio?
Ambayo chama wanaweka ili kuja kutekeleza. Kwa mfano hivi sasa CCM tumeshuhudia wamekwisha zindua ilani yao ya uchaguzi mwaka 2025, na maana ndani yake kuna zile sera ambazo inabidi wakawaeleza wananchi kwamba mkitupatia ridhaa ya kuongoza tutakwenda kuzitekeleza mpaka tunapomaliza muda wetu mwaka 2030.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi miaka 22.
Ushaifikiria kugombea?
Ya, na jimbo langu pale Musoma mjini 2030 nahitaji kuchukua fomu.
Kwa maana hiyo unaishi Mwanza lakini una mpango wa kwenda kuchukua ubunge.
Maana kule mimi nyumbani najua matatizo ambayo yanawakabili wana Musoma, najua changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo sitosita kwenda kuchukua fomu, na sisi ndio vijana, taifa la leo sio tena la kesho. Kwa hiyo inabidi tushiriki.
Sawa, bwana, unashabikia timu gani kwenye mpira wa miguu?
Mimi Manchester United.
Bwana mtazamaji, kama ambavyo umeona Mwanza na Manchester huwezi kuwatenganisha. Ni mtu kama sio watatu basi wanne, ni shabiki wa Manchester United. Licha kuwa timu yako inakuwa katika hali mbaya, kwa nini unaipenda Manchester United?
Manchester mimi nilipenda nikiwa mdogo sana, mdogo sana. Kwa hiyo ni timu ambayo nimependa tangu utotoni. Kwa hiyo haijalishi tunapitia magumu gani, tuko kwenye nyakati gani, ila mimi nipo kwa ajili ya kuisapoti Manchester United. Kwa hiyo siwezi nikaihama Manchester kuikimbia kwa sababu inapitia changamoto fulani, lakini shabiki wa kweli ni yule ambaye anaishabikia au kuisapoti timu kwenye nyakati zote, nyakati za furaha na nyakati za shida na majonzi pia.
Sawa bwana, kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu maarufu, lakini pia kumekuwa na wimbi la watu ambao wanafahamika au unasema ni ma-influencer, wamekuwa wakienda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea au kutia nia kutaka kugombea kwenye majimbo mbalimbali, hususan kwa upande wa CCM. Kwa upande wako wewe, licha ya kuwa kumeibuka mijadala mbalimbali, wengine wakisema ni kosa, wengine wakisema ni sahihi, kwa upande wako wewe unadhani kuna au una maoni gani kuhusiana na jambo hili?
Kwanza, wanaosema ni kosa wanakosea, kwa sababu ile ni haki yao ya kikatiba na kisheria pia. Kila mwananchi, nadhani vigezo vipo, kwa mtu alikidhi vigezo kwenda kuchukua fomu, nadhani sio tatizo, ila kinachowashtua wengi ni kwa wimbi hili la watu waliojitokeza kuchukua fomu hizo, kwamba kuna mtu ambaye alikuwa hata hawamtarajii. Unajua kiongozi ni, kuna msemo mmoja kwa kwamba kiongozi mzuri au kiongozi bora anazaliwa ila atengenezwi. Sasa kuna wale watu ambao wanahisi wao wakishakuwa ni watu fulani wenye ushawishi mkubwa kwenye jamii kama ulivyosema influencers, basi anaweza kujitokeza na kuwania nafasi fulani, lakini wewe mwenyewe jaribu kujiuliza. Nadhani wewe pia wakati unasoma kuna baadhi ya nafasi ambazo ulikuwa unatamani sana kuziwania, lakini ukimwona mtu fulani yuko pale, wewe mwenyewe unajifanyia mwenyewe tathmini, unasema kwamba hapa siwezi na sipaswi kwenda kuchukua fomu, ni kumvunjia heshima aliyefanyaje, aliyekwisha chukua tayari, maana unamuona ni mtu ambaye ana sifa na vigezo vyote. Yes. Sasa watu wanachukua, yes, kidemokrasia ni sawa, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekwenda kuchukua fomu hawana ile, yani hawana haiba na hawana sifa za uongozi. Kama mtu amesoma kuanzia shule ya msingi mpaka anafika sekondari, elimu ya juu, hajawahi kushika nafasi yoyote ya uongozi, hajawahi kuwa class monitor, hajawahi kuwa kiongozi wa mazingira, hajawahi kuwa head boy na vyeo vingine ngazi za chini. Leo hii anataka aongoze jimbo lenye wakazi takriban 20,000, 30,000, 40,000. Hiyo ni changamoto kubwa. Hiyo ni kitu ambayo inaweza ikaleta shida kidogo. Yaani kiongozi ni ule mtu ambaye anatoka chini. Yaani kwanza huwa kuna wito wa ndani. Wengi waliojitokeza na hii pia wanahitaji kutrend kama baadhi ya watu wanavyosema kwamba mimi ni mtu ambaye kwenye jamii najulikana, basi nikichukua form nitatrend na nitaenda mjini. Kwa hiyo nadhani ni haki yao kama wanavyosema kwamba wanaosema kwamba ni sio sahihi ni sahihi, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba na kimsingi, kwa wanafanya kutimiza yale yote yaliyo mbele yao kama wana hizo sifa. Yes.
Sawa bwana, nina challenge.
Ndio.
Maswali yangu ya mwanzo, nashukuru umenipa ushirikiano mzuri. Niko na challenge hapa ambayo nadhani inaweza kukufanya ukaibuka na ushindi au nikakupa zawadi yoyote. Sitakwambia ni zawadi gani kwa sasa.
Ndio. Ulisema pesa lakini.
Ya, ila sijakwambia kiwango. Kwa nataka tu nipime. Bwana, ikiwa mama yake wa mama yake na baba yako wewe unamuita bibi.
Ndio.
Sawa. Mume wa mama yake na baba yako wewe utamuita nani?
Mume wa?
Mama yake na baba yako unamuita nani?
Hebu rudia swali lako tena.
Swali langu mimi ni one time. Nikikupa nafasi ya kufikiria utapata majibu haraka. Swali langu mimi ni mara moja tu.
Okay. Ndio.
Nabadilisha swali.
Sawa.
Kazi yako ni kunisikiliza kwa makini. Ikiwa mjomba wake na mama yako wewe unamuita babu. Je, mume wa shangazi yake na baba yako wewe unamuita nani?
Mambo ya family tree. Kitambo sana, kitambo sana. I say nimechemka. Jingine.
Bwana amechemka. Ngoja tukurudishe. Unapenda kitu gani?
Mimi napenda football.
Football.
Football na siasa pia.
Hivi kuna kuwaga na watu wangapi ndani ya pitch kwenye mpira?
Watu 22.
Okay. Sawa. Ili tu tufungue hizi kodi mimi na wewe tujue umepata au umekosa.
Ndio.
Timu inakuwa na wachezaji wangapi?
Yaani kikosi kinachoanza kama first 11 au
Yaani pale tumesema kuna na watu 22 uwanjani kwenye pitch.
Ndio.
Wachezaji wa timu pinzani wanakuwa wangapi?
11.
Wachezaji wa timu ya kawaida wanakuwa wangapi?
11.
Waamuzi wanakuwa wangapi?
Watatu.
Ukijumlisha unapata watu wangapi?
25.
Umeniambia watu wako wangapi?
Sasa wale umesema wachezaji wao ni wasimamizi wa mchezo.
Nimekwambia watu wangapi? Kwenye pitch unakuwa watu wangapi?
Sasa kama ndio hivyo basi ni 23, maana yule linesman anakuwa nje ya pitch. Ukishakuwa nje ya pitch tayari uhesabiki kama uko ndani ya pitch.
Kwa maana hiyo ulipata swali langu ulikosa?
Wale wawili tunawatoa line 1, line 2. Swali lako nimekosea kidogo lakini.
Okay. Unastahili au ustahili?
Twende swali jingine, nitastahili pesa.
Bwana, kwa sasa mimi sina swali jingine.
Auliza jingine, nimekuuliza napenda siasa pia. Naona tumebezi kwenye sports, ndio siasa pia napenda.
Unapenda siasa? Okay, sawa sawa, unapenda siasa. Sawa.
Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipatikana mwaka gani na alipatikana vipi na anaitwa nani?
Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Ali Hassan Mwinyi. Dogo acha.
Bwana mtazamaji wa RTV Tanzania amekuja moja kwa moja kwenye eneo lake la siasa. Moja ya swali ambalo nimemuuliza maswali mengi, amenijibu kwa jinsi ambavyo anaweza, lakini mwisho wa siku nikamuuliza kuhusiana na siasa, kwa maana alichokitaka ndicho. Mmemsikia Ali Hassan Mwinyi amesema yeye ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari tulishatoa jibu pale mwanzo, nadhani tutaendelea kuwapata, na ameondoka kuashiria kwamba haitaki zawadi yake. Jina langu ni Gift Mario na hii ni RTV Tanzania. Imekuwa kuna ugumu kidogo kuwapata wanawake, lakini tutajitahidi, naamini mtazamaji utapata tu, licha kuwa kuna ugumu kiasi fulani, lakini naamini tutawapata. Yes, mtazamaji wa RTV Tanzania, hapa niko na miongoni mwa vijana ambao nimesema leo tunaenda kupiga nao story, kuwapa challenge kidogo, lakini pia kupata maoni yao. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko vyema.
Eh bwana, mimi nina maswali mawili. Swali langu la kwanza, ilani ni nini kwanza ilani?
Ilani ni sera ambayo inajumuisha miongozo na maelekezo na kama maelekezo, miongozo juu ya mpango fulani wa kimkakati wa taasisi, iwe chama au iwe kitu chochote ambacho kina lengo la kutaka kufanyia kazi kwa ajili ya sehemu fulani. Kwa kunakuwa na miongozo ya sera na kimkakati juu ya watu fulani ambao wanafanyiwa kazi na taasisi husika.
Yes, bwana, kwenye huu ni mwaka wa uchaguzi na nimekuuliza ilani kwa sababu kuna jambo nataka kulifahamu kutoka kwako. Kumekuwa na mada tofauti tofauti hasa ambazo zinalenga kwenye uchukuaji wa fomu kwenye kugombea nafasi za ubunge. Tumeona wamejitokeza watu mbalimbali hususan wasanii kugombea, wasanii na baadhi ya watu maarufu. Kwa upande wako una maoni gani juu ya uchukuaji wa fomu kutoka kwa wasanii mbalimbali lakini sambamba na watu maarufu?
Kwa upande wangu nikiangalia mchezo mzima huu ambao unaonekana kwa hivi sasa, naona siasa ya Tanzania kidogo imejijengea kitabia kake. Kwa maana siasa tunasema ni room for all people to engage with. Ni ule uwanda ambao unaruhusu kila mtu kujihusisha nao. Kwa lakini ukija kuangalia kwa falsafa, kwa maana hiyo ya siasa na kwa muktadha mzima wa hii siasa ya Tanzania, hawa wasanii ambao wanahusika kwenye kuchukua hizi fomu kwenye chama tawala na kwenye vyama vingine kutaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kwangu mimi ninavyoona, I say siasa Tanzania haipo kumaanisha kwamba siasa ni kwa watu wote, kwa maana hawa wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi na sio kwa maslahi ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo naona ni ipo kama kujiongezea trending za kimtandao na ipo kwa maslahi yao zaidi ya kwenye biashara zao na kwenye umaarufu wao wa followers na mambo mengine ya kutafuta kiki, lakini ufasaha na ufanisi wa ile maana halisi ya siasa kwamba kila mtu ahusike, mimi kwangu mimi sijaiona kwa hapa Tanzania. Lakini kwa nchi nyingine tunaona kuna wasanii kama Kenya, kuna Jaguar, kuna muda alihusika katika siasa. Tumeona Tanzania hapa Professor J. Kwa hiyo sio kwamba kila msanii anaweza akachukua fomu na kutaka kugombea ubunge au kutaka kupoa ile hadhi na nafasi na kuaminika kwa chama chake, mradi kuwa mbunge au kuwa diwani au kuwa nafasi yote. Lakini kwa hawa sasa hivi kama kina Mwijaku, sijui akina huyu, naona nimeona Shafi Brand ataka udiwani, nimeona watu wengi tu, wasanii wengi kama hawa wasanii wa sasa hivi naona kama Mwijaku, Baba Levo, wote hao wameenda kuomba nafasi, wametia nia kwenye chama chao, chama cha CCM, kwa ajili ya kutaka nafasi ya kugombania ubunge kwenye majimbo yao. Mimi nikiangalia kariba yao naona kabisa hawafai, lakini kwa kuwa siasa inaruhusu acha, lakini siamini kama watapewa nafasi, angalau kikatiba wana deserve, kwa sababu katiba ni maelekezo na sheria zilizotungwa kuongoza nchi. Lakini kwa upande wangu na kwa muktadha mzima wa maslahi mapana ya wananchi, sijaona bado kama wale watu wana nafasi ya kutaka kugombania nafasi za ubunge katika majimbo yao. Hao ni kama mfano, lakini wapo wengi. Wengine wapo watu wameenda kuomba kwenye nafasi za udiwani, wapo, lakini ukiangalia tabia mtu anaangalia umaarufu wake. Kama mfano Godlove, Chief Godlove, nimemsikia anasema kwamba anaenda kugombea, kutia nia Kwenye chama chake kwa ajili ya kutaka ubunge wa kule kwa Mbeya vijijini. Mtu kama Godlove ndio ni mtu tajiri, ana influence mtandaoni, lakini unajue maana ubunge sio tu kwamba eti katiba imekuruhusu. Ubunge una matakwa yake, maana halisi ya mwakilishi wa mwananchi ina maana pana. Kwa maana je, wewe una uadilifu? Sisi hatuangalii pesa yako, hatuangalii umaarufu wako, tunaangalia je, una uadilifu, una uwajibikaji wa kuwajibika kwenye masuala ya kusimamia maslahi ya wananchi. Je, una heshima, una upendo? Ambao vitu hivyo vyote tukiviangalia kwa watu maarufu, kuna baadhi ya matukio yao yameshadhihirisha na yameshajionyesha kwamba wao ni watu aina gani. Kama Godlove, mtu ana posti mtandaoni anasema kwamba maskini wote ni hawana akili. Yaani wewe kwa maskini ni kama vile kujitakia sijui ni mpumbavu, anaita mbwa. Sasa hivi mtu huyo anaita maskini mbwa, je, kwenye jimbo analoenda kutiania, je, hakuna maskini? Kwa hiyo unaona kabisa sio huyo tu, huyo sio tu huyo Chief Godlove. Yupo Mwijaku. Unaona kuna vitu mtu anavitoa kwenye public kupitia zile social media account zao. I say unasema huyu mtu kweli akipewa uongozi na kwa tabia hii kweli anaweza akauvaa ule uhusika wa uongozi kujali maslahi ya wananchi sasa hawa wa hali ya chini. Binafsi naona siasa Tanzania ni ya maigizo kwa hawa watu maarufu. Naona wanakosea sana na hawadeserve kwa asilimia kubwa.
Sawa, nimekusikia umezungumza vingi sana na miongoni mwa vitu umetaja baadhi ya watu, lakini huoni kama kumekuwa na maendeleo? Maana vijana sasa wanajitokeza kuonyesha kwamba nao wanataka kuongoza.
Siwezi nikasema kwamba ni maendeleo, bali naona ni kama kasumba, kwa sababu zamani siasa ilionekana kuwa ni kazi ya watu wako very professional, watu ambao kweli unaona mtu anagombea ubunge hata kama atakuwa na mapungufu, lakini unaona kabisa mtu ana deserve. Ila sasa hivi siasa imeonekana kama sehemu ya kujipatia kipato. Kwa hiyo huwezi ukasema ni maendeleo kwamba kuona mpaka wasanii na watu wengine hawa maarufu hawa socialiters kibao mitandaoni kujihusisha kwenye siasa. Siwezi nikasema kama ni maendeleo ya siasa, bali naona ni kama upepo mpya kwa watu wameona kama ni gap la kuingia na kutaka kupata faida binafsi zaidi kuliko kwa maslahi mapana ya wananchi wao ambao wanaenda kutaka kupata ubunge au kupata udiwani au nafasi nyingine zote za kisiasa. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni maendeleo, bali ni kama ni tishio au ni kama kirusi kipi ambacho kimeingia ndani ya siasa ya Tanzania. Kwa maana sasa hivi siasa imeonekana ni sio kitu cha userious. Haiwezekani mtu kama Baba Levo, mtu kaishia darasa la 7, mtu anaulizwa nini maana ya muswada. Yaani mtu ambaye anaenda kutia nia ya ubunge anaulizwa nini maana ya muswada, mtu anakwambia muswada bwana, achana nalo. Yaani mtu ajui. Mtu ataka siasa anaulizwa tu swala la uraia, miili mitatu ya dola ya serikali ni ipi? Mtu anajing'ata. Kwa hiyo imeonekana kama ni njia ya kutaka watu kujinufaisha sasa kimaisha na kupata umaarufu. Tunajua ubunge kweli una hela ya mtu akiwa mbunge kuna posho. Kwa watu wanaangalia hivyo, watu waangalie maslahi tena ya kusimamia kuwakilisha wananchi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba siasa eti hii kitu naona sasa hivi wasanii kuhusika kwamba eti ni maendeleo. Haya sio maendeleo, hiki ni kirusi, na kirusi hichi kinatakiwa kitokomezwe na wajumbe wa kwenye vyama vyao wa wakati. Wasiangalie umaarufu, angalie uadilifu. Wasomi wako, watu wenye uchungu na nchi wako tena wengi sana. Kwa hiyo haya sio maendeleo, mwandishi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, umemsikia ni miongoni mwa vijana ambao wanapatikana katika jiji la Mwanza. Leo tutawasikia wengi sana na zawadi zetu zitatoka sana. Bwana, tukitoka hapa nina zawadi yako. Shukrani sana Bwana Moses kwa kufanya kideo kionekane vizuri sana. Bado tunaendelea mpaka jiji la Mwanza liseme. Yes, bwana, kama ambavyo nimekuambia leo tuko katika jiji la Mwanza na tutazungumza na vijana mbalimbali. Na pembeni yangu hapa naye ndugu yangu hapo, ukimtazama yeye atatuambia vizuri ni nani, lakini pasi na shaka bodaboda na yeye kwa na uhusiano. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kwema.
Fresh.
Bwana, wewe ni bodaboda au ni bodaboda tu umekalia tu hapa chombo?
Mimi ni afisa usafirishaji kaka.
Ah, okay. Sasa wewe unakufahamu vipi?
Mimi naitwa Emmanuel Yuda.
Emmanuel Yuda.
Yes.
Yes, bwana Yuda, mimi na maswali yangu mawili. Swali langu la kwanza, ulishawahi kulisikia neno ilani, na kama ulishawahi kulisikia ni kitu gani?
Irani nchi au neno Irani tu la kawaida?
Ilani, ilani ile ya ala.
Nimelisikia ila sijajua maana yake.
Ngoja fahamu.
Yes.
Sawa, kumekuwa na wimbi la uchukuaji wa fomu hasa kugombea za wabunge hizi ambazo tumekuwa tukiona sasa wasanii pamoja na baadhi ya watu ambao ni maarufu. Kumekuwa na mitazamo mbalimbali. Kwa upande wako wewe, upi ni mtazamo wako kitendo cha baadhi ya watu maarufu, wasanii wa comedy, wasanii wa muziki, lakini pia na baadhi ya watu ambao ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii kuchukua fomu kwa lengo la kutaka kugombea ubunge?
Mtazamo wangu mimi ni kwamba watu wote wanahitaji kuwa viongozi katika nchi yetu, na swala hili kutokana na mfumo wetu wa serikali kwamba kuna demokrasia, ndio maana kila mtu anajaribu kujitokeza kuweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kulitetea ama kupata maendeleo katika jimbo lake. Ndio maana tumeona watu mbalimbali wameweza kujichukulia fomu.
Kumeibuka na mitazamo hasi kwa baadhi ya watu wakidai kwamba hususan miongoni mwa mwanachama wa ACT Wazalendo alishazungumza hadharani kutaka kwamba nchi inaipotea inaenda pabaya. Kwa upande wako unadhani ni kweli ama si kweli?
Kwa namna fulani naona kabisa kwamba kuna masiara yanaendelea, kwa sababu kuna watu ambao hata jamii inaweza kukuta haikutarajia, inaona wamechukua fomu, wakati tunafahamu kwamba wapo watu ambao washajikita tayari na siasa ambao wanaweza wakayaendeleza yale majimbo yetu. Kwa hiyo nadhani kuna masiara, japokuwa watu wanajaribu kuonesha nia ambayo wanaitaka katika nchi.
Kwa maana hiyo demokrasia imedhihirika vizuri zaidi.
Yes.
Sawa, mimi nimalize kwa kukupa challenge ndogo tu. Dogo, nitakupiga makofi wewe.
Lengo tu adobe ihusike.
Mimi sasa nitakupa challenge ndogo kwa kumalizia. Nitakuuliza maswali mawili. Endapo utayapata maswali yangu hayo mawili, basi nitakupa kitita cha fedha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizaliwa katika wilaya gani?
Hapana, nimechemka hiyo.
Ya, umeshindwa.
Yeah.
Nakupa ofa swali lingine la pili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza alipatikana mwaka gani?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Wa kwanza alipatikana mwaka gani?
Mwaka 95.
Mwaka 95.
Yes.
Ndo alipatikana rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Yes, bwana mtazamaji, tunaendelea, ni jiji la Mwanza na sisi kama kawaida tunaendelea kuzungumza na vijana. Ndugu yangu hapa yeye anafahamika kwa jina la Yuda na amesema nisimuite bodaboda, nimuite afisa usafirishaji. Mmemsikia alichokizungumza, lakini pasi na shaka kwenye swali langu la msingi mmepata kitu. 95 anatuambia, lakini sisi tunafahamu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipatikana mwaka 1964 baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye alikuwa rais kwa kipindi hicho. Sasa zawadi yetu ameikosa. Kwa kuwa zawadi yetu ameikosa, basi hatuna cha kumpa, hatumpi chochote. Basi usitoke wala usiondoke. Ndo kwanza ni mguu kwa mguu. Leo nitakuonyesha mambo mbalimbali katika jiji la Mwanza. Bwana, asili ya jiji la Mwanza basi ni hii mawe kama ambavyo unaona, na ndio maana likaitwa Rock City au jiji la miamba. Sasa pembeni yangu hapa ninaye miongoni mwa vijana ambao nimesema leo tutapiga nao story. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Shangwe?
Shangwe kabisa.
Wewe unakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Felix.
Felix.
Yes.
Felix, wewe unapenda mpira pasi na shaka baada ya kukuona na hiyo jezi, si ndio?
Kabisa kabisa.
Ya, mimi na maswali yangu matatu. Swali langu la kwanza, wewe ni shabiki wa timu gani na ilikuwaje ukaipenda hiyo timu?
Mimi shabiki wa Man U.
Ilikuwaje ukaipenda Man U?
Nilipenda hii timu kutokana na performance iliyokuwepo kipindi cha nyuma. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa na kiwango kizuri sana. Kwa mfano, nilikuwa nafuatilia sana mchezaji mmoja anaitwa Pogba. Namna uchezaji wake alikuwa ananivutia, that's why nikapenda kuchagua Man U.
Okay, kwa hiyo ni shabiki wa Manchester United hata kama inafanya vibaya.
Mimi damu damu.
Okay. Sawa, Felix bwana, kumekuwa na wimbi la vijana na watu mbalimbali kuchukua fomu za kugombea ubunge. Kwanza ushaitamani kuwa mbunge?
Hapana.
Kwa nini?
Sina kalba ya uongozi, yani naona siwezi kuongoza wenzangu. That's why sina nani ya kuwa mbunge.
Sawa, kumekuwa na hilo wimbi la watu maarufu ukizingatia wasanii, wachekeshaji na baadhi ya watu kwenye kutaka kugombea ubunge. Kwako unadhani ni jambo sahihi au kuna namna, kuna mahali hapako sawa?
Ni sahihi kwa sababu ni haki yao. Nchi yetu tunasema Tanzania ni nchi ya demokrasia, si ndio? Kwamba kila mwananchi ana haki ya kuwa kiongozi. Sawa sawa. Sasa hata wale wasanii ni wananchi wa Tanzania, kwa hiyo wana haki wa kuwa kiongozi wa Tanzania.
Okay. Kwa hiyo kwako wewe hii haina shida yoyote?
Haina shida, haina shida.
Haijalishi ni nani atakayekuwepo bungeni.
Kabisa. Bunge la watu wote, bunge la wananchi. Kwa hiyo kila mwananchi ana haki ya kuwa kiongozi. Maana kuna sheria zipo. Sheria moja wapo awe na miaka 21, awe anajua kusoma na kuandika. Naona wanajua kusoma na kuandika ingawa waliochukua fomu miaka 21 ipo. Asilimia nyingi ni vijana wengi. Miaka 21 mpaka 35 hapo wengi sana. Kwa hiyo mimi sina shaka na wao.
Unawaamini.
Yes.
Sawa, kuna siku ulishawahi kufikiria au kujutia kwenye kuona uongozi wa mtu ambaye yupo katika jimbo lako? Yaani kufikiria, kujutia au kujutia moja kwa moja kutokana na uongozi ambao upo kwenye jimbo lako?
Hapana, sijai kujutia.
Kwa unamwamini mbunge wako?
Ndio.
Na unatamani arudi tena?
Kabisa, bila shaka aendelee na majukumu yake.
Sawa, swali langu la mwisho nina challenge hapa. Utakapopatia basi nitaondoka na nitakuachia kitita cha fedha kama ambavyo unakiona hapa, nimevitenga tenga, nitakuwa ninakuachia. Shika kwanza kabisa. Swali langu tu ni kwamba nchi ya Tanzania imeongozwa na marais wengi. Sawa. Makamu wa rais wa pili wa nchi ya Tanzania alikuwa ni nani na alipatikanaje?
Makamu wa pili wa rais wa nchi ya Tanzania. Da, bana.
Pesa unayo mkononi bwana.
Ndio ninayo lakini
Tukubadilishie swali.
Ndio.
Tukubadilishie swali. Sawa, mimi nakubadilishia swali na kurudisha. Kuna wanasema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametokea Zanzibar, si ndio? Unaweza ukaniambia alizaliwa katika wilaya gani na ilikuwa mwaka gani?
Alizaliwa Kizimkazi huko Kizimkazi. Sijajua mwaka alizaliwa mwaka gani, lakini Kizimkazi. Ndio.
Mwaka hujajua.
Mwaka sijajua.
Kwa jinsi ambavyo umenijibu maswali yangu Bwana Felix, unaona una haki ya kumiliki hiyo fedha ambayo nimekushikisha?
Hapana, sina haki ya kumiliki fedha.
Bwana, shukrani sana.
Sasa.
Naomba kitita changu. Ya, nilikwambia niko katika jiji la Mwanza. Na hawa ni baadhi tu ya vijana ambao nimewakuta wako hapa jioni, ukitazama mazingira ni ya uwanjani, wanajiandaa kwa ajili ya kupasha misuli. Lakini mimi nikaona isiwe tabu, acha nizungumze nao kwa sababu hawa ndio taifa la kesho. Bwana, ilikuwa ni siku nzuri kabisa, ilikuwa ni siku ya furaha. Naamini mtazamaji umecheka, lakini pia umejifunza vitu mbalimbali. Nipo jiji la Mwanza. Na kama ambavyo unaona maeneo mbalimbali tumepiga stori na vijana mbalimbali, na kwa kiasi chake naamini umefahamu baadhi ya vitu mbalimbali kutoka kwao. Lakini cha kukusini wewe kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Instagram, lakini YouTube ambako huku unatupata kwa uzuri kabisa. Jina ni lile lile RTV Tanzania, ndo mahali pekee ambako habari zinakuwa zipo kiganjani mwako. Na hivi sasa sina la ziada, nikutakie tu utazamaji mwema wa kila kipindi ambacho kiko ndani ya RTV Tanzania. Tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye. Nyuma ya kamera ni Moses, mtaalamu wa hizi kazi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.